Waziri hakuna kitu anafanya.
Kwingineko, vijana katika kaunti ya Kilifi, haswa katika mkono wa bahari wa Kilifi na eneo la Bofa, wameanza kutumia shughuli ya michezo kuwarai vijana wenzao kujihusisha na uhifadhi wa mazingira na urejeshaji wa misitu ya mikoko katika eneo hilo. Kupitia mashirika ya kijamii yanayoongozwa na vijana na wanawake kwa lengo la kuboresha ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi kwa washirika kama vile vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, wanalenga kupanda miche 300,000 ya mikoko ifikapo mwaka 2030. Aidha, shirika hilo limefanikiwa kuvutia vijana wengi zaidi katika mpango huo kupitia michezo kama vile michezo ya ufukweni na kazi za sanaa chini ya kauli mbiu ya Cheza kwa Asili, na tayari miche 2500 ya mikoko imepandwa.
Tofauti tofauti, magroup tofauti tofauti yameingia kwenye kushare pass to pass ya soka.
Hafla hii ni ya kipekee kwa ajili inajaribu kuambia jamii tunaweza unganisha michezo na pia upanzi wa miti kama vile mikoko, kwa ajili bila mikoko ama nini, bahari ingekuwa ishasonga pwani hapa.
We have been engaging with the community, informing them about the importance of climate resilience and of preserving the nature and the coastline and everything that is related to wildlife, the nature in general along the coastline. That includes the mangroves, everything, and also conducting a beach cleanup once in a while.
We call everyone, we rally everyone to be able to join Ajimudu, either through partnerships at the community level, funding support, and even just strategic partnerships on advice on how we can be able to make this mission successful so that we can be able to build climate resilience for the most at-risk persons in Kenya by 2030.
For today we are focusing on Play for Nature, where we're using sports as a mobilization tool kuleta mayouth pamoja, because that's something inatuleta kwa pamoja na kwa urahisi.
Zaidi ya wachezaji 250.